News review.
On traffic.
All right. So before we come back and take a look at the mark, let's join Muthoni Brenda, who's at the city center. Very good morning to you, Muthoni. Yes, let us in on what people are saying about the news on the headlines this morning.
Brenda, good morning.
A very good morning to you, Fred Indimuli and Annie Odida. I can get you loud and clear. A very good morning to you, Anne. A very good morning to you, Ann Odida and Fred Indimuli. Sijui ama niwaambie vile Gen Z pale venye tunaambiananga TikTok. Grand Rising, Grand Rising. We are coming to you live from the capital city of Nairobi, where the day has already begun and so have the conversations. The newspaper today headlines have focused on governance, they have focused on politics, they have focused on loans from international organizations, and they have also focused on Kenya's latest win yesterday in London, because many of them have featured Sebastian Sawe. Lakini in light of StoryNiYetu, we want to understand how Nairobians generally feel about these headlines. We are of course going to be starting with the Business Daily because it's all about the mashilingi, my brother. With me here, I have a Nairobian mwenye amerauka mapema. Karibu sana, kuja hapa. Kuja hapo nikaribie. You are live on TV47. So leo the Business Daily kwa headlines inasema that Kenya might miss out on 96 billion ya loan unless tupande miti icover 30% of the forest cover. So maoni yako kama mkazi wa Nairobi na Mkenya ni yepi? Tunaweza kuattain hiyo 30% forest cover ndio tupewe hii loan?
No.
Ehe, kwa nini?
Sababu gani? Sisi wenyewe tunapanda hizo miti ourselves, si ndio? Ama
Ehe.
we don't need to have just to cut hiyo miti kwa sababu ya hiyo kitu kama no. Why? Because mimi sasa nimerauka pole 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 pole, nenda nafanya kazi sasa hivi sasa. Why do I need a loan?
Kwa hivyo maoni yako ni yepi? Sisi kama Wakenya tupande miti ndio tupewe loan ama tuachane na loan kabisa?
No, tuachane na loan
Ehe. Tuachane na loan.
kabisa, tufanye bidii, right?
Ehe.
Mimi naona Mheshimiwa Ruto ako na shida fulani, I think so.
Hapana, hapana, hapana. Kwa hivyo tuchukue loan ama tusichukue loan?
Ah, msichukue loan, tujifanye bidii.
Tuchukue loan. Aya, tufanye bidii.
Yeah,
Asante sana, kuwa na siku njema. Wacha niongeleshe my brother hapa.
pia wewe.
Habari yako? You are live on TV47.
Mzuri sana. Yeah.
So leo kwa The Star newspaper ilikuwa inasema that Wakenya wengi bado wana debate kuhusu GMO. GMO ni zile chakula zenye zinakwanga scientifically made. Nikuulize wewe kama Mkenya, angalia kamera pale, usiogope ndugu. Nikuulize wewe kama Mkenya, maoni yako kuhusu GMO ni gani? Unaweza kula chakula cha GMO?
Mi siwezi kula chakula ya GMO.
Kwa nini?
Mi sipendi.
Ehe.
Wacha nikule chakula yenye nakulanga. Mambo hiyo ya GMO hiyo mi sipendi na sitaki, hata siwezi furahia mtoto wangu hata akikaribishiwa hiyo chakula.
Ehe. Ehe.
Ile kipo wa Kenya ni tuachane na mambo ya maloan na tutie bidii na kutafuta.
Okay.
Yeah.
Sasa tena The Daily Nation inasema that civil servants wanapotelea SHA. Wewe umeregister na SHA?
Bado sija register na sijafikiria kuregister.
Kwa nini? Kwa nini haujaregister?
Juu SHA hiyo ni mambo ya mtu kuanza tena kujilipia ati vile ugonjwa itakujia kwake na kujitayarishia ugonjwa, na hiyo si jambo mzuri. Juu mtu ni wa Mungu.
Ehe.
Yeah.
Haya, alafu yesterday sijui kama uliona Kenya jana London tulimetameta. Uliona Sebastian Sawe venye alitoka unyo unyo?
Yeah.
Ehe.
Yeah,
Ulifeel aje? Ulifeel inspired?
nilifeel vibaya sana.
Kwa nini vibaya na tulishinda?
Yeah, nilifeel venye wa Kenya tulishinda, mi nilifurahi.
Eh. Ulifurahi?
Yeah.
Ulisikia inspired?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuwa na siku poa leo.
Sawa.
Asante for talking to us.
Sawa.
Habari yako mzee? You are live on TV47.
Yes.
Kwa hivyo leo kwa The Business Daily inasema that Kenya tunaweza kosa kupewa loan ya 96 billion kama hatutapanda miti. Maoni yako kama Mkenya ni gani?
Maoni yangu kama Mkenya, naona hata hiyo loan ikae kwa sababu si tulikuwa naendelea kupanda miti tangu zamani.
Ehe.
Sasa hatuwezi tegemea maneno ya loan ati tupande miti. Tunaendelea kupanda miti hata kama nyumbani pale mashamba yenye imefika kwa mtoni huko tunapanda miti kwa sababu ya mchanga kuteremuka ama kupepwa na mvua.
Ehe.
Sasa hatuwezi sema ati tunangoja maneno ya loan ndio tupande miti.
Tunaweza wacha maneno ya loan na tunaendelea kupanda miti.
Tuendelee kupanda miti.
Yes.
Asante kwa kukubali kutuongelesha.
Yes.
All right, Fred Indimuli and Ann Odida, those are the feelings of Kenyans here at the heart of Nairobi. Back to you in studio.
Wow.
Grand Rising, Grand Rising, Brenda Muthoni, thank you so much. Naona unasikia raha sana ukiwa hapo CBD. Wamesema mambo ya loan tuachane nayo.
But it's a comments raw as they come. Kwanza kuna moja story ya GMO ni kama kushika anasema yeye hakuli chakula ya GMO. GMO ni cameraman hapa ati hatukuli chakula ya GMO sisi.
Yes. Kuli chakula ya Jemo.
Ah, yeye chakula ya GMO.
Anasema anataka ile yenye amezoea. Yeye Jemo itampatia food poisoning.
GMO amejaza chumvi kwa chakula.
Jemo, unataka kumaliza Wakenya. Wakenya wamesema hataki loan.
But it's unanimous. Wamesema hatutaki loan ingine.
Yes.
Hata hizo miti tutakata.
So we are not coming up with these rules.
Sema ati tupande miti tupewe loan.
Mmeona wenyewe.
Hatutaki hiyo loan.
Hataki hiyo loan. La yule Wasawe anasikia vibaya tu. Anasikia vibaya.
Hakuwa ameshika swali. Hakuwa ameshika swali. Anyway, thank you so much, Muthoni Brenda, for that update from the city center.
Alifurahia zaidi.
Before we take a break and come back with State of the Nation, let's take a look